Mambo?
Poa.
Niambie.
Samahani jirani.
Bila samani.
Mimi bwana kuna kitu nataka nikuulize. Hivi wewe jirani una shida gani?
Yaani kivipi yani?
Yaani jirani, tangu uhamie hapa sijawahi kuona ukiingiza mwanamke hata siku moja.
Ah, jirani sikia. Mimi ni mtoto wa Kikristo. Nina Yesu wangu yuko ndani ya mwili wangu. Mimi masuala ya wanawake wapi na wapi?
Jirani usije ukawa una changamoto na shida.
Ah, sina changamoto wala shida. Ningekuwa na changamoto na shida tayari ningeshapigia wazazi wangu Kigoma washanipa tiba.
Basi mimi nakutangaza mtaa mzima kwamba shughuli huiwezi.
Sasa unanitangazaje jamani? Yaani kutoniona tu na mwanamke ndio unaanza kunitangaza huko mitaani. Yaani majirani wote wajue kwamba mimi sio mtu mzima wakati mimi niko vizuri.
Basi kama unataka nikakutangaze, twende nikakujaribu.
Panijaribu. Sasa jirani huko serious, sio baadaye niamshe majini yangu ya umalaya hapo baadaye unikatalie uniambie masiara. Sawa?
Kumbe unataka nikutangazie?
Ah, basi fresh, ngoja niache hapa kabegi ili tu twende. Twende.
Jirani mimi nakutania. Eti jua kweli.
Ah, kwa unanifanyia masiara.
Ah, kumbe jirani una shida, unaonekana upo vizuri, mimi nakutania tu.
Wewe ulikuwa unanitania?
Eh, mimi jambo una matatizo, kumbe hauna matatizo, upo vizuri.
Haina noma. Hapo ndo utaelewa kwamba utani ubaki Simba na Yanga.
Mtu wa Mungu moneni.
Kwa mwanangu.
Oe.
Alafu mwanangu nilikuwa nakutafuta, bora nimekuona. Sasa sikia. Unamjua yule jirani yangu wa kike yule misimisi hivi mweupe?
Eh, yule namfahamu.
Sasa mwanangu leo yule binti leo kanikera mwanangu.
Vipi tena mwanangu?
Nimefika pale akaniambia kwamba twende ghetto tukamalizane, kwamba mimi hajawahi kuniona na demu. Kumbe alikuwa ananitania. Maana mimi pale sinajifanyaga mtu wa Mungu, kumbe mimi ndo malaya mwenyewe. Sasa sikia, mimi nataka unisaidie kama tunavyosaidizanaga, sawa? Wewe nenda pale, jifanye kama unamuomba maji ya kunywa. Alafu mimi kipindi unamuomba maji ya kunywa mimi nakuwa kama na warekodi. Alafu mimi najua nitafanyaje fanyaje ili nipite naye. Leo lazima nichinje leo.
Wa mwanangu, hilo limeisha.
Eh, haina noma mwanangu, wewe katishe.
Haina noma. Tulia hapo hapo mwanangu.
Nakuja.
Eh, dada mambo.
Poa, karibu.
Safi. Ah, mimi nilikuwa napita pita zangu hivi, nikaona kiu ya maji imenishika, nikasema ngoja niende hapo kwa jirani ombe hata maji. Lakini kwa kuwa nimekuta na juisi, nipata hivi. Itakuwa vizuri zaidi.
Ah, karibu.
Ah, jirani. Kumbe muda wote mimi unanifanyia masiara, kumbe afu hapa ndo bwana wako. Yaani unampa mpaka juice ajimimine yani. Si ndio hivyo jirani?
Hiyo jirani una akili sasa, huyu bwana wangu mimi.
Sasa si bwana wako jamani, nimekuta hapa mnapeana mpaka juice, yaani juice. Mimi hujawahi kunipa hata juice, unaishiaga tu kunitania. Sasa sikia. Mlichokuwa mnakifanya wewe na huyo hapa jamaa aliyetoka hapa. Kila kitu mimi nimerekodi. Kama unabishi picha hizi hapa. Angalia, usijifanye kama uoni. Sasa hapa mtaa mzima mimi naenda kutangaza kwamba yule binti malaya.
Hivyo una akili sasa wewe?
Akili ninazo, ndo maana nimerekodi.
Yaani mtu amekuja hapa amegonga ameniomba maji nimempa. Eti
Sasa sikia. Usinibwekee sasa. Kama hutaki nikutangaze, twende ghetto ukanipe. Usiponipa mimi naenda kutangaza huko mitaani. Sasa chagua wewe.
jirani, jirani kuwa serious. Mimi
Chagua wewe nikatangaze au twende ukanipe.
yaani mimi nina ndoa yangu ujue.
Una ndoa gani we muongo? Unanipa au twende nikatangaze? Nikatangaze picha hizi hapa. Wewe mwenyewe unaona picha hizi hapa mnapeana kikombe. Ah, nyie ila nyie. Watu malaya nyie.
Hivi mume wangu akiona.
Wajibu swali. Unanipa au nikatangaze?